Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa idhaa yetu hii bora ya Jamaatul Khair Online TV ya Nabiul Maarifa, hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kuzihitaji ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikwambie kwamba tupo katika mwendelezo wa darasa letu ambalo lilitangulia katika masiku kadhaa yaliyopita, ikiwa ni pamoja na kutafiti na kufuatilia jambo zito la kitaaluma ambalo linapatikana katika mkasa wa Hudhud, ambaye ni ndege huyu Hudhud alikuwa akifanya mazungumzo baina yake yeye na Sayyidina Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa katika mazungumzo yao baina ya Hudhud na Nabiullah Suleiman bin Daud kuna mambo mazito, kuna siri nzito ambayo hapo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka matukio makubwa kwa mtu ambaye atakayejua siri ya arqam, siri ya namba, namna ambavyo zilivyokuwa zinaweza kuelekeza mambo na hasa kumfanya mwanadamu ambaye alikuwa na matatizo mazito kuja kwenye wepesi, mwanadamu ambaye alikuwa na hali ngumu mno kuja kwenye hali yenye nafuu na yenye mazingira yaliyokuwa bora, mwanadamu ambaye alikuwa yeye kila siku mwili wake una shida tu, anaumwa tu, anaweza akatoka katika maradhi akaja kwenye afya iliyokuwa bora. Mwanadamu ambaye alikuwa ana mwanaye au ndugu yake, mkewe, mumewe au yoyote katika sehemu ambaye jamaa zake karibu, ambao walikuwa wakimuudhi kwa sababu ya pengine matumizi ya vitu vibaya, muhadarati, pombe, bange, unga na mfano wa hayo. Yote haya kupitia taaluma iliyojificha mno ndani ya arqam ambazo zilikuwepo katika mkasa wa Hudhud na Nabiullah Suleiman. Maana yake ndani yake kuna fursa ya kuweza watu kutoka kwenye hali, yani kuna intiqali, yani min hali ila halin ukhar, tena ile hali iliyokuwa ni aslah wa aqwa wa adhhara min hali iliyotangulia pale mwanzo. Kwa nikwambie kwamba kupitia mkasa huu, darsa hii, utajifunza mambo ya msingi sana kuweza kufanya tahawul, kubadilisha mambo kutoka kwenye hali iliyokuwa mbaya kuja kwenye hali iliyokuwa bora. Na unapozungumzia hali mbaya, inagusa umaskini, inagusa maradhi, inagusa shida, yani misukosuko. Kila ukizungumza hali mbaya inagusa pia kutokuoa, kutokuolewa. Na ukizungumzia hali nzuri inagusa mafanikio, maisha, biashara, kazi, mke, watoto na kila aina ya jambo ambalo mwanadamu kwake anaona ni jambo zuri. Kwa hivyo kupitia taaluma ya arqam hapa inaweza kufanya haya mambo. Lakini kumbuka darasa yetu episode namba 2 tuliishia mahala ambapo tukaulizana swali kwamba ni nini ambacho, ni kauli gani ambayo au neno gani ambalo alianza kuzungumza, neno gani la mwanzo ambalo aliloanza kulizungumza huyu Hudhud, kwa maana ya ndege huyu kumwambia Nabiullah Suleiman. Alitamka neno gani la mwanzo, na kulifahamu ili neno la awali lina maana gani, lina message gani, au kutamka kwake hili neno lilikuwa linatuelekeza kitu gani kikubwa zaidi. Kwa hivyo tutaanza hapa leo kwamba tutaangalia huyu Hudhud alivyoanza kumhadithi Nabiullah Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, alianza kwa neno gani na hilo neno lilikuwa lina maana gani katika taaluma ya arqmi, ili tukaone namna gani ambavyo wewe utaweza na wewe kufanya mabadiliko kutoka kwenye hali iliyokuwa duni kuja kwenye hali iliyokuwa bora bitaufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa ninaye Dr. Sayyid al-Fakhama, Dr. Al-Ghalia Samahat Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Al-Ghazali. Ninaye hapa, huyu ndiye ambaye tunaweza kupata mengi faida mbalimbali kutokana na yeye, lakini ikiwa ni sehemu pia ya jitihada kubwa ambazo zinafanywa katika chaneli yetu hii ya Jamaatul Khair Online TV ya Nabiul Maarifa, sambamba nami Sheikh Sabasi El Kubra, tukiwa katika kazi nzito. Na pia ukisema Sabasi El Kubra malizia Al-Ghazali, kama ilivyo Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Al-Ghazali. Na kwa nini imekuwa Al-Ghazali utafahamu nadhani muda si mrefu, wakati Sheikh mwenyewe atakapoanza kuzungumza atazungumza kwa nini imekuwa Al-Ghazali. Lakini moja kwa moja naomba nichukue nafasi ya kumsalim na kisha aingie katika darsa letu la leo, darsa ambalo ni muito important, ni muhimu mno. Biaunillahi alkarim, tuwe tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza vyema na tujifunze, tunufaike. Kumbuka katika taaluma ya Hudhud, wewe ukiwa makini utaweza kujua namna gani na wewe unatengeneza majambo ili uwe katika nafasi iliyokuwa bora. Lakini kama utashindwa, unaweza kupata ushauri, ukapata msaada kupitia shekhe kwa namba hizo ambazo unaziona hapo zikiwa katika skrini yako au kwenye simu yako. Hizo namba ni namba ambazo ukiwasiliana naye shekhe moja kwa moja unampata Shekhe Yusufu Diwan, na hata ukiwasiliana unampata Sheikh Sabas Al-Kubra moja kwa moja, unaweza ukapata mawasiliano na tukakupa ushauri au hata kukusikiliza katika shida ambayo unahisi kwamba pengine tunaweza kukusaidia. Wakati huu naomba nimsalimu Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, vipi hali ya akhui?
Wallahi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hali ni nzuri, na hasa ukizingatia kutokana na dua ambazo tumefanya katika taifa letu hili la Tanzania, na alhamdulillah corona imeondoka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni msikivu, huwasikia sana waja wake pale wanapomuomba, na hasa kama watamuomba waja wake kwa utaratibu na maarifa mazuri kabisa, Allah hujibu maombi ya waja wake.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Lakini kadhalika pia nizipeleke shukrani zangu kwa rais wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu ni mtu ambaye amesimama imara katika suala hili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amtie nguvu na kadhalika muongezee hikma na busara na maarifa.
Naam. Naam, naam.
Lakini kadhalika tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie rais wetu huyu kipenzi cha wengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie, ampe hidaya, atamke shahada, awe Muislamu safi kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akimuhitaji kumchukua basi amchukue katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Allahumma amin. Illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam.
Allah atatufanyia sahali inshallah.
Allahumma amin. Naam.
Amin.
Huyu ni Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali ambaye alikuwa anaanza kwa kuizungumzia ubora wa hali ambayo tulikuwa ni.
Ya salam.
Kwa hakika mataifa mengi yamekuwa yakistaajabu kuona jinsi gani ambavyo Watanzania wameweza kuendesha vita hii katika mazingira katikati ya vita nzito, lakini watu wamesimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amefanya ya kwake, na insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo kashifu albala, ataweza kutuondoshea haya pasi na shaka yoyote biaunillahi alkarim.
Sahih. Sahih. Na mingi.
Lakini pia kwa wakati huu nataka shekhe aingie katika jambo kwanza, atueleze Al-Ghazali japo bila ikhtisar, kisha baada ya hapo moja kwa moja aingie katika mwanzo wa darasa yetu ya pili, ikiwa ni episode namba ngapi? Namba 3, numero 3.
Sahih.
Hii ni 3, 1 2 3. Inshallah biaunillahi alkarim. Sheikh, karibu moja kwa moja, kwanza watujuze Al-Ghazali ni nini, na kisha baada ya hapo ingia katika jambo.
Tayib.
Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunataka kwenda katika episodi yetu namba 3 Katika sala la kujua siri nzito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika mkasa wa Hudhudi, ambayo bila shaka itatupa taaluma nzuri ambayo itakayokwenda kutengeneza maisha yetu, lakini kadhalika kuwabadilisha watu kutoka katika hali moja na kwenda katika hali nyingine, kutoka katika hali mbaya na kwenda katika hali nzuri, kutoka katika sukhtillah na kwenda katika ridha Allah, kwenda katika radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaingia huko, Al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra Al-Ghazali amesema tulijaribu kuliweka wazi kwanza hili neno Al-Ghazali.
Naam.
Kwa nini tukawa tunasema Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, Sheikh Sabasib al-Kubra Al-Ghazali? Tunaposema Al-Ghazali tuna maana yani katika neno hili kuna ya ulinisbi, yani kuna ye ambayo inayonasibisha na hiyo inayoitwa Ghazal, ambayo tunakusudia sisi nisba hii inarejea katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo pale Ghazali Muslim School, ambapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndipo tumechukua ilmu zetu hapo katika Madrasatul Ghazali Muslim School biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طبعا
Kwa hali ya namna hiyo ndio maana tunasema Al-Ghazali, maana yake ni watu waliopita na wakachukua taaluma zao pale Ghazali. Na sio sisi tu, hata wewe ndugu yangu unayetufuatilia katika darsa yetu hii, kama umepita katika chuo hicho, basi wewe ni Al-Ghazali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طبعا
Na Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
طبعا
Chuo hiki kimejengwa mwaka 1943 ndio kimejengwa chuo cha Ghazal, na inshallah wanafunzi wengi mno ambao wamepita hapo chini ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na mashekhe wengi, alhamdulillah, Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo nisba yetu ya kusema Al-Ghazali ni kwa sababu tumesoma ilmu yetu katika chuo kinachoitwa Ghazali Muslim School Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya malezi ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda, na sisi tukichukua taaluma pia kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Muhammad Kiumbe, Muhammad Khalfani Kiumbe, lakini kadhalika vile vile kutoka kwa Sheikh Dabas bin Muhammad Khalfani Kiumbe.
طبعا طبعا.
Allah Subhanahu wa Ta'ala walio hai awahifadhi na kuwapa kheri nyingi, na ambao waliotangulia mbele ya haki Allah ajalie makabiri yao yawe ni katika viwanja vya peponi, kutokana na haya mazuri ambayo wao wametuweka katika vifua vyetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
اللهم آمين، اللهم آمين.
Hii ni Al-Ghazali, nilikuwa naichambua katika hali ya namna hiyo.
نعم معلوم.
Nafikiri sasa mfuatiliaji ametuelewa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
أكيدا أكيدا أكيدا.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa baada ya kulidadavua neno hilo, sasa tunakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika episodi namba 3 ya kuona namna gani tunapata ilmu kubwa kupitia katika mkasa wa Hudhudi, na ni namna gani biidhnillah, lau kama utajua namna ya matumizi ya arqam, zile namba ambazo zilizokaa katika mkasa wa Hudhudi, wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukufanyia makubwa, kwa sababu kila kitu kinapokaa mahala pake, basi wewe utakwenda kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طبعا.
Ikhwani, katika darsa yetu iliyopita tuliishia neno la mwanzo ambalo aliolisema Hudhudi. Je, ni neno gani? Ndipo tulipoishia. Na je, neno hilo linafundisha au linaashiria kitu gani? Hapa ndipo ninapoanza. Naomba twende sambamba, twende vizuri biidhnillah, ili uweze kuyafahamu haya, na kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, makubwa yatakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
نعم نعم.
Hivyo tunasema taamalu awwala kalimatin nataqa biha alhudhudu, tazama neno la mwanzo ambalo neno hilo ametamka kwa neno hilo Hudhud, maana neno hilo linasomeka na kutamkika kama ahattu Ahattu fahal ta'lamuna anna hurufa ahattu takarrarat fi hadithi alhudhud 54 marra.
Allah.
Hili ni swali ambalo ninalouliza, hivi nyinyi mnafahamu ya kwamba neno hili linalosomeka ahattu ni neno ambalo takarrarat fi hadithi alhudhud, limejirejea katika mkasa wa Hudhud, ndege huyu ambaye anakuja kutoa ripoti yake kwa Sayyidina Suleiman bin Daud, limejirejea, harufi zake zimejirejea mara ngapi? 54 mara, limejirejea mara 54, mara 54.
Taban. Nne. Taban.
Kwa maana neno ahattu, yani kuna he, kuna alifu, he, te na te, ndio neno ahattu. Yani hapa ukitazama neno unaona kama kuna idghamu ya baina ya te na te, ni kwa sababu zinapokutana te na te, basi kuna uwezekano mzuri wa kubadilisha te kuwa te. Katika taaluma za watu wa fani ya sarfa, wao wanasema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema ahattu, neno hili limetengenezwa na harufi nne, kwa maana alifu imejirejea katika mkasa wa Hudhudi, imejirejea mara 37, lakini he nayo katika mkasa wa Hudhudi imejirejea mara mbili, lakini kadhalika na twe katika mkasa wa Hudhudi imejirejea mara tatu, na te katika mkasa wa Hudhudi imejirejea mara 21. Kwa hiyo ukifanya majmuu, kwa maana ukijumlisha hisabu hii, hisabu itakuja 54. Kwa mazingira kama hayo ndio tunasema neno la mwanzo ambalo alolitaja Hudhudi katika kuripoti habari yake kwa Sayyidina Suleiman, neno hilo lina yani harufi zake zimejirejea katika mkasa wa Hudhudi 54 mara, mara 54. Nini maana ya hii 54? Maana ya 54 maana yake adadu ayati surati Sabai, ni idadi ya aya zinazopatikana katika suratu Sabai. Suratu Sabai ambayo imeeleza mkasa wa Hudhudi na Suleimani bin Daud na Malikatu Balqis, imeeleza katika hali za namna hiyo.
Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa mimi nikwambieni, istami'u ila alhudhudi fil ayati alula. Twendeni sambamba mkamsikilize Hudhudi katika aya ya mwanzo, alkalimatul ula ahattu, neno la mwanzo ambalo linasomeka ahattu, yantakararat hurufuha 54 mara, harufi zake zimejirejea mara 54, yani kwa hisabu ya aya zinazopatikana katika suratu Sabai.
Katika suratu Saba. Taban.
Lakini kadhalika alkalimatul akhira, neno la mwisho katika aya ambayo bila shaka aya hiyo imeanza kwa neno la kwanza, alafu mwishoni mwa aya hiyo neno la mwisho linalosomeka yaqin, takarrarat hurufuha 34 mara, harufi zake zimejirejea katika mkasa wa Hudhudi mara 40, yani 34.
30. Naam.
34 huwa tartibu surati Sabai, namba 34 ndiyo hisabu ya mahala inapopatikana suratu Sabai katika tartibu al-Mushafi Sharif.
Allahu Allahu akbar.
Ukianza kutazama, je, sura ya 34 katika Qur'ani ni sura gani? Utaikuta ni suratu Sabai. Yani vile vile neno yaqin harufi zake zimejirejea mara 34, yani kama vile natuambia sura ndiyo hiyo ya Sabai, lakini kadhalika hurufu za neno ahatu, neno la mwanzo ambalo ameanza kulizungumza Hudhudi akiripoti habari yake kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, tunaona lenyewe harufi zake zimejirejea mara 54, kwa maana kwa hisabu ya aya zinazopatikana katika suratu Sabai biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Allahu akbar.
Na kwa mazingira kama hayo sasa nikwambie, istami'u ila alhudhud wa huwa yukhatibu Sulaimana wa yaqul, twende sambamba nanyi biidhnillah mkamsikie Hudhudi namna gani alipokuwa akimweleza Sayyiduna Suleiman bin Daud habari hii, nayo ni kama ifuatavyo.
Do.
Anasema Hudhud, neno la mwanzo anaanza kulitamka, anasema ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin.
Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasadduhu an sabilillah fasadduhum 'anis sabili fahum la yahtadun.
Allahu akbar,
Alla yasjudu lillah alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard wa ya'lam ma tukhfuna wa ma tu'linun la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Kamaliza kutoa ripoti yake.
Allahu akbar.
Huyu ndege anaitwa Hudhud kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam.
Taban.
Kamaliza kutoa ripoti yake. Yaqulu al-Hudhud, Hudhud anasema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum. Hebu weka mstari katika maneno hayo. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, mimi Hudhud nimetembelea katika ardhi ya Saba Yaman, nimekuta huko kuna mwanamke, yeye ndiyo anamiliki nchi nzima, akiwa yeye kama malkia, na watu wote wanamsujudia yeye, watu wote wanamwabudia, watu wote wanafata amri yake, kwa kuwa yeye alikuwa analisujudia jua na wao walikuwa wanafata amri yake ya kulisujudia jua. Nimekuta katika hali za namna hiyo. Taamalu awwala kalimatai, nakwambia tazama mwanzoni wa maneno mawili. Takararat hurufu lafdhi inni wajadtu, zimejirejea harufi zinazotamka neno inni wajadtu, mimi nimemkuta. Fi hadithi alhudhud, katika hadithi ya Hudhud imejirejea mara ngapi harufi ya maneno haya inni wajadtu? Arba'ata, yani mi'ata wa arba'ata ashara.
Allahu akbar.
Maneno haya au hurufi hizi zimejirejea katika mkasa wa Hudhud mara 114 biadadi suwari alquran, kwa idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Quran.
114. Allahu akbar. Subhanallah.
Nayo imejirejea katika hali ifuatayo. Alifu katika mkasa wa Hudhud imejirejea mara 37, nuni imejirejea mara 15, ye imejirejea mara 17, wau imejirejea mara 20, jimu imejirejea mara 8, dali imejirejea mara 7, te imejirejea mara 12 katika mkasa wa Hudhud. Katika mazingira kama hayo, ukijumlisha hesabu hizi, hisabu inakuja 114 kwa hisabu ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini kwambie, walana taamalu wa taajabu lilhudhud indama yaqulu mra'atan tamlikuhum. Hivi sasa twende ukaone maajabu na muujiza unaoshangaza katika maneno anayoyatamka Hudhud. Anasema imra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke anawamiliki. Takararat hurufu mra'atan, harufi za neno zinasomeka mra'atan zimejirejea katika mkasa wa Hudhud. Fi hadithi al-Hudhud 102 mara, imejirejea mara 102.
Naam.
Yani maneno, yani harufi zinazotengeneza neno imraata katika mkasa wa Hudhud, yani harufi hizi zinazotengeneza neno hili zimejirejea katika mkasa wa Hudhud mara 102 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana alif imejirejea mara 37, mimu imejirejea mara 21, re imejirejea mara 6, alifu tena imejirejea mara 37 na ta marbut imejirejea mara moja. Ukijumlisha hisabu inakuja 102 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 102? Ai arba'ata wa thalathin fi thalatha, maana yake ni 34 mara tatu. 34 mara tatu unapata 102 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni ishara inarejea pale pale katika suratu Sabai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watakarrara hurufu tamlikuhum, na vile vile zimejirejea harufi ya neno Fi hadithi al-Hudhudi, katika historia na habari za Hudhudi 102, kadhalika vile vile imejirejea katika hisabu 102 kama tulivyoona kwa mraa, vile vile imejirejea katika 102, maana yake 34 fi thalathatin aidha, kadhalika ni moja ni 34, ukipiga mara tatu hisabu inakuja 102.
Taban.
Hebu tazama hizi hisabu namna ambavyo kila kitu kinakaa mahala pake, ishara ya kwamba nawe ukijua kukiweka kila kitu mahala pake, wewe umefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Sasa neno almar'atu allati yu'niha alhudhud hiya malikatu saba, neno mraa yani ambaye allati yu'niha alhudhud, kile ambacho anachokimaanisha huyu Hudhudi kwa kutaja neno mraa, hiya malikatu sabai, anamkusudia ni yule malkia wa Sabai ambaye ni malkia Balqis.
Naam.
Wa anna surata Saba, na suratu Saba hiya suratu raqmi, ni sura namba 34 fi tartibi almushafi, katika utaratibu wa mashafi asharif, katika hali za namna hiyo.
34. Allahu akbar.
Hapa nataka ujifunze kitu cha msingi sana, ya kwamba kumbe kila kitu kinapokaa mahala pake ndipo penye mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sabai ni mji ambao alikuwa anautawala Malkia Balqis, na tumeona Sabai ni mji ambao bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna sura nzima ndani ya Qur'an inaitwa suratu As-Sabai.
Naam. Saba. Naam.
Lakini kadhalika tumeona katika suratu Sabai neno imraa kwa maana mwanamke, tumeona ni mudhaafati 34, tumeona ni katika mudhaafa ya namba 34.
Taban.
Maanake unaona jinsi vitu vinavyokubaliana, na ndio maana tukasema biidhnillah, wewe kama unataka mafanikio, hata miji tunayoishi ni vizuri kujua namba ya mji unaoishi na namba yako wewe, je, vinakubaliana?
Naam. Naam.
Kama vinakubaliana mambo yatakwenda vizuri, lakini kama vitakubaliana katika mudhaafat, yani katika zile tadhifi zake, wewe utakuwa vizuri zaidi na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Kama anna almar'ata alwahida, kama jinsi ambavyo ilivyo mwanamke wa pekee, allati dhukira ismuha fil Qur'an, ambaye jina lake limetajwa katika Qur'an. Maana Qur'ani nzima imemtaja kwa jina lake, ni mwanamke mmoja peke yake peke yake, wengine wametajwa kwa dhamira tu, lakini yeye ndiyo ambaye alotajwa kwa jina lake, imraatun wahida, mwanamke wa pekee, allati dhukira ismuha fil Qur'an, ambaye jina lake limetajwa ndani ya Qur'an.
Naam. Kwa dhamira.
Hiya Maryam, ni mwanamke anaitwa Maryam, mama yake na Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam, ndiyo mwanamke pekee aliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an.
Salawatullahi wasalam. Allahu akbar.
Waqad takarrara ismuha fil Qur'an 34 marra.
Allahu akbar.
Naye kadhalika kwa kuwa ni mwanamke liliyotajwa jina lake, naye pia katika Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala jina lake limejirejea mara 34 biidhnillah.
30.
Subhana rabbi rabb, subhanallah subhanallah, wallahu ala kulli shay'in mahsubun bidiqqati alayat wal kalimat wal huruf.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tunasema bila shaka tunamwapa Allah, wallahi kullu shay'in, kila kitu, mahsubun bidiqqati alayat, kimehesabiwa kwa umakini mkubwa kuanzia katika aya. Yani hizo aya za Qur'an hazijakaa kimbugira mbugira kama baadhi ya watu wao wanajua aya ni kufasiri tu, wakana Musa na alikuwa Musa yafalu kadha si katika mazingira kama hayo peke yake, bali fasiri ziwepo na taaluma za ndani, lazima twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale tunapoyabainisha haya, kuna watu akili zao zinafunguka, lakini kuna wale ambao fahamu wao ni mdogo na maarifa yao ni madogo. Inawezekana hapa tukawa tumewaacha mbali sana. Mmoja ndo akasema likulli kalimatin udhunun wa udhnuk laysa likalimati fala tattahimuni bilghumud.
Allahu akbar.
Mmoja akasema kila neno lina sikio lake, lakini inawezekana uzito wa maneno yangu Yakawa mazito mno kutokana na wepesi wa masikio yako. Sasa kwa kutoelewa na kutofahamu kinachokusudiwa, fala tattahimuni bilghumud, usije ukaleta tuhuma kwa kule wewe hukuelewa au kwa yale maarifa ambayo wewe huna kutokana na wepesi wa sikio lako na uzito wa maneno yangu. Sasa usije ukafikiria tofauti katika hali za namna kadha. Hizi ni hisabu za kawaida, wala asije mtu akakubabaisha, oh sijui ni ushirikina, sijui ni ni hisabu za kawaida kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanakwenda katika hali ya aina yake.
Taban.
Walkalimat, na maneno pia yaliyo ndani ya aya zote zilizo ndani ya Qur'an yamekaa kwa taaluma maalum, sio kwamba yamejikalia kalia tu, ambayo inatakiwa mimi na wewe tufanye kazi ya kuitafiti sana Qur'an biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo tunapata majibu ya kwamba wewe ambaye unataka mambo yako yawe mazuri, mathalan inawezekana unaishi Dar es Salaam Tanzania, lakini hapa Dar es Salaam wewe unapigika tu kimaisha, kila unachofanya wewe sio maisha kwako yamekuwa taiti sana, magumu.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Taaluma unayo nzuri, maarifa unayo mazuri, ilmu unayo kubwa, lakini mambo hakuna kinachokwenda vizuri. Kumbe wakati mwingine hisabu za mji huu zinakataa, na ndio maana al-Imamu Shafi'i akashauri sana, asema safir tajid amman tufariqu wansab fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasab.
Fi nasab. Naam.
Anasema inni raaitu rukuda almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatib.
Yufsidu.
Anasema ni kama jinsi ambavyo unavyoona maji yanapokaa sehemu moja kwa muda mrefu yanaweza kuharibika kwa kule kukaa kwake kwa muda mrefu, lakini yakiwa yanatembea yale maji bila shaka yanapata uzima, yanakuwa safi katika hali za namna hiyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba using'ang'ane katika mji. Inawezekana umeshakukataa huo, toka hapo nenda mahala pengine, Allah atakujalia nuru. Na sababu ni utaratibu huu. Lau kama utakuwa unajua mimi wapi mji wangu ambao kwa mji huo nitakuwa niko salama, ukienda hapo Allah atakufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah katika episode namba 4 ndiyo ambayo itakuja sasa kutueleza, je, mimi Yusuf Diwan Alghazali au Sheikh Sabasib al-Kubra Al-Ghazali katika mji wa Dar es Salaam tutaufanyia hisabu, mtaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa nini sisi tunakaa hapo.
Tayyib.
Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Yupo mwingine pia inawezekana miji yote inamkubali, yupo mwingine katika hali za namna hiyo, na mwingine inawezekana baadhi ya miji inamkubali, mingine inakataa.
Naam. Naam. Naam.
Yani hii ndio kanuni namna ilivyo. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an kwamba ardhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pana.
Naam. Naam. Wasi'. Naam.
Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, hivi haikuwa ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pana pale ambapo unapoona hapa imekubana, dhiki imekutawala, fatuhajiru fiha, mkaenda huko hivi.
Bala. Bala.
Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake Mwenyezi Mungu anatufundisha ya kwamba wewe hapa panaweza pakakataa, nenda mahala pengine, mambo yatakuwa mazuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Sheikh Yusuf Diwani, kwa kuwa Allah aliuliza kwa alama, manake majawabu yake lazima yatakuja bala.
Naam, naam. Kwa bala in urida al-ithbat wa bila in urida an-nafi.
Na taban.
Tayeb.
Tunasema mpenzi mtazamaji, wallahi wa billahi mimi nimekuwa kimya leo kwa umakini sana namfuatilia Sheikh, lakini najikuta napata ladha na ladhika kwa sababu anayoyazungumza ni mambo mazuri na yenye ufunuo katika akili zetu.
Naam.
Wale ambao walikuwa wamefunikwa hivi wanaanza kuona kumbe kuna hili hapa. Unajua kuna vitu mtu anaweza akazungumza kwenye Qur'ani mpaka mtu akahisi kwamba na hili lilikuwepo kumbe hivi, kumbe na haya mambo yapo. Sasa nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba hii mada wala sio ushirikina kama alivyotanabaisha hapa Sheikh Yusuf Diwani. Maana mtu anaweza kaona hizo namba ni ushirikina, ni hesabu za kawaida kabisa ambazo ziko waziwazi, ni elimu ya kawaida.
Yani kuna watu akili zao ni ndogo sana.
Naam.
Yani akiona hesabu tu yeye akili yake inaenda kwenye ushirikina. Wakati huo huyo anafanya hivyo, yeye anasomea uhasibu.
Ndio, na licha ya hivyo huyo mtu unakuta unampata mtu Anakuwa anazo pesa na anahesabu pesa lakini kwenye masala ya kitaaluma anatia shida.
Shangaa kituko hicho. Shangaa.
Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba hapa kuna mambo ya msingi. Wakati Sheikh akifundisha darasa lake hili akichambua, mimi nilikuwa naangalia ile alifu kwanza. Alifu yenyewe imekaa katika 37 37, kila sehemu ilikuwa haijahama alifu.
3. طيب طيب
Na kwa nini alifu imekaa hapo? Inshallah na tumeandaa utaratibu maalum, kuna siku tutafanya darsa maalum la alifu. Nataka tuiangalie alifu.
طيب. Alifu sahih.
Alifu ina nini?
Marhum Sheikh Simba alisema vijana someni alifu muijue.
Mufti naam.
Sasa namwambia Sheikh tushaijua alifu, anasema bado hamjaijua nyinyi.
Kwa tutakaa hapo kwenye alifu.
Insha Allah.
Tutakaa hapo kwenye alifu watu waijue alif ni nini na unafanyaje, ina mazingira gani na matukio gani.
Sahih. Naam. Sahih.
Lakini katika hili naomba tu nikwambie mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, endelea kufuatilia sana. Hapa mbele panakuja mazuri mno, kwa sababu episode namba 4 itakuja kukuweka wazi kujua kumbe na mimi naweza nikafanya hivi na hivi. Yuko mtu mmoja ambaye ni swaiba yetu, alikuwa ni Rastaman akiitwa Shabani, sasa hivi yuko Ujerumani. Huyu bwana alikuwa ameishi South Africa kwa muda mrefu sana, amestruggle mno South Africa. Lakini kwa bahati nzuri ni muda mrefu mno, nadhani naweza kusema kwamba ni kuanzia mwaka 2000 kama na tatu hivi na 4, ni muda mrefu sana.
Na tatu na nne.
Lakini amestruggle sana South Africa, mambo yakawa hayaendi vizuri. Aliweza kututafuta na tukamfanyia maarifa ya kuweza kujua kwamba mji wake umekaje, je, utafutaji wake ukoje. Tukamtengenezea mazingira baada ya kuangalia kuona jambo hili litakuwa limekaa katika mazingira gani. Ni ripoti ya namba zikakataana na mji ambao Shabani yeye amekwenda kutafutia riziki pale, ikaonekana hapana.
Anai
Sasa akasema shehe, mimi nina maeneo nataka nijitose niende. Je, ni miji gani niangalia? Akaleta, alikuwa nadhani aleta Uingereza, akaleta Ujerumani, akaleta Marekani, naona akaleta miji na Ufaransa, na miji kama miji minne hivi. Shehe, nipigieni hesabu maalum katika miji hii nione ni miji gani ambayo naweza nikaenda. Lakini moja kwa moja hesabu zikaja kuonesha Shabani huyo na mji wa Germany kwa maana ya Uingereza ndio Ujerumani, Germany na Ujerumani, kwamba ndio mji ambao yeye unamfaa kufanya maisha hapo.
ya Jerumani, naam.
Na wallahi tukamshauri hivyo, akafanya hivyo na akaenda pale.
Sahih.
Lakini kabla ya kuondoka kuna dua maalum ya iftitah ya ufunguo wa maeneo pale, ilibidi lazima tumwelekeze bana, hapo anatakiwa ili mambo yako yaende vyema lazima ufanye takdimi ya dua 1 2 3, na kama umeisha kuwa upo katika huo mji pengine kwa muda mrefu, lakini mji wako natakiwa pia ufanye dua ili kufungua yale majambo yakae katika hali iliyokuwa bora zaidi.
Sahih.
Na unajua hii ni kama mfano wa mtu ambaye ana simu, ameandika namba za simu. Ukiandika namba za simu okay, hata kama ukawa umepatia kabisa, lakini usipobonyeza kitufe cha kijani kwa maana ya kupiga simu ile haiwezi kwenda.
Cha kupiga.
Kwa hiyo unaweza ukawa upo kwenye mji na una fight vizuri, unahangaika vizuri, lakini kumbe ni sawa sawa na umeshaandika namba za simu, namba zimebakia pale pale zinakusubiri wewe uziamrishe zifanye nini.
Sahih.
Kwa hiyo usipoamrisha, usipobonyeza kitufe cha okay ili kuruhusu simu ziende, maana yake haiwezekani.
Sahih.
Mwisho wa siku wewe unatakiwa ubonyeze pale sasa simu iende iite na uweze kuzungumza. Kwa hiyo wewe ambaye upo katika mji, mambo ni magumu, mambo ni mazito, kuna funguo hapo, kuna password maalum unatakiwa uipate ili uweze kufungukiwa sasa katika majambo hayo na mambo yaende vyema kabisa.
Sahih.
Shabani sasa hivi tunazungumza, Rastamani huyu anaishi maisha mazuri sana Ujerumani, na amefika sehemu kaoa Ujerumani, na alikuja sisi tumemfungisha ndoa sisi wenyewe, tulimbadilisha dini, mzungu, binti wa kizungu miaka 16.
Mashaallah. Sahih.
Ni ngumu kupata kijana wa Kiafrika binti 18 ilikuwa miaka 18 ilikuwa, naam.
Miaka 18. 18.
Ni ngumu sana. Wengi wanaoa wazungu, lakini wazungu ambao wanakuta miaka 60, wana miaka yani 70 ndio mtu anakuwa naye mzungu, unaona.
Wazee.
Lakini kumpata binti miaka 18 ambayo ndio alikuwa bado kabisa ni ngumu. Binti huyo alikuwa akiitwa Monica zamani, baadaye tukambadilisha akaitwa Khadija, naona, na akaolewa tukamuozesha sisi wenyewe, na muda huu mashallah wamekwisha kuwa wako huko na yeye Shabani sasa hivi ni raia wa Ujerumani, alhamdulillah alhamdu.
Khadija. Tayib. Sisi wenyewe maisha.
Kwa kumbe masala haya yapo sana. Tukutane katika episode namba 4 kwa ajili ya ufafanuzi zaidi wa jambo hili kubwa zaidi. Subscribe kwa wingi kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo, kwa sababu unaweza ukasubscribe pasipo kubonyeza alama ya kengele, inaweza kufanya kwamba ikawa bado haupati zile darsa haziji kwako. Kwa hiyo Bonyeza pia alama ya kengele ili moja kwa moja all pale, itakuwa tayari mambo yanakuja pasi na shaka yoyote biaunillahi alkarim. Na kubwa zaidi, wape taarifa wenzio ambao hawana taarifa hizi, waambie Nabiul Maarifa. Na nikupe option mbili, unaweza ukasubscribe hapa kwenye Jamaatul Khair au ukaenda kule kwenye Sheikh Yusufu Diwani.
Sahihi.
Kwa hiyo kama itakuwa kwako wepesi ni kuandika Sheikh Yusuf Diwani, unaweza ukasubscribe kule pia ukaendelea kupata hizi mada. Manake mada zetu, darasa zetu zinapatikana kwenye sehemu mbili, ni Sheikh Yusuf Diwani au Jamaatul Khair Online TV ya Nabiul Maarifa. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.